Guys, Kiengei anakuanga na mabibi wengi, lakini kaa kuna bibi wa Kiengei tunajuanga anakuanga amejaa drama. Yaani akiamka lazima alipue na anatakanga kuonekana kila mahali ati alikuanga side chick. In fact, aliweza ku make sure recording ya video yake imeachiliwa, Wakenya washajua huyu alikuwa analala na Kiengei siku 6 kwa siku 7 kwa wiki. But huyu dem kila mahali anakuwa kiherehere. Mara ana support Triza mamake Muraya, mara ana support Carol King, mara ana support Karangu. Hananga msimamo, hana mbele wala nyuma. Lakini Mungu amembariki akamfanya akakuwa bilionea. Anatengenezanga vitu zingine specific zinakuanga kwa hizi vitu, zinakuanga kwa hizi vitu. But Dama anakuanga dramatic. Ama nyi hamjai notice? Majuzi amepiganisha Kiengei na yule pastor wa Nyeri anaitwa Reverend John Mureithi, sijui Paul Mureithi, sijui Gomianako Mureithi, whatever it is. But wote wanakuanga UDA. Lazima nitaje hivyo because sisi tuko one term. Tuko one term. Tukiamuka, tukilala, tukidinyana, whatever we are doing, we are one term. But on this particular whole situation ni tofauti kidogo. Because Kiengei na Mureithi walikuanga anapigania a small issue juu ya kanisa ya Nyeri. Tunajua JCM ya Nyeri wakati ilikuwa inafunguliwa ilikuwa na watu 1,000. But after kukaakaa, drama ya hizi familia, drama ya hapa na kule imeweza kupunguza ile kanisa. Sahii imebaki watu 200 na bado wanaendelea kutoka because washagundua JCM inakuanga tu place tu ya ukora. It is an environment ya kuongezea ukora. It is a ghetto for ukora. And it is very important muweze kusikia hii information because very important. Dama anajuanga siri nyingi za hii kanisa. But ujue brother ya Dama na Dama wote walipiganishwa na nani? Na Kiengei. Walivurutanishwa huku chini because ya kanisa according to what you people think. But wacha ni kusurprise because hamjai kuwa surprised. Dama na brother yake hawajai kosana. But kwa social media wanakuanga wamekosana. Kwa social media inaonekananga wamekosana. Kiengei na Dama hawajai kosana. Lakini kwa social media inaonekana wamekosana. Karangu, Kiengei na Dama wote huanga wana act ni kama wamekosana, but kwa ground mambo ni tofauti. Unajua kwa social media kuna vitu huanga zina happen na lazima niitaje. Kwa social media watu wanaweza kuchukia, lakini kwa ground different people. Unapatana na mtu anakuongaa makujuru huku kwa social media. Oh, I am your biggest fan. Can I have a selfie with you? Can I have a photo? Oh, my guy. Drama after drama. To an extent huanga najiuliza, are you sure? Is social media a place you should believe? No. Never trust anything on social media. You should run kuangalia mambo kwa ground. You know, watu huku watakuchocha, watasema, oh, you know, kila mtu kwa Kenya anachukia Kasongo. Yes, kwa internet kila mtu anachukia Kasongo. But kwa ground, hawa watu utapata ndio wataenda kuchaguana. Wachague Kasongo. No, I know this is a different narrative, a different conversation, not what you people wanted, not what you liked. But I'm going to say something that is going to kufungua wewe macho because hii ni kama umefungikana macho. You know, Dama na brother yake, they introduced a new business strategy of dividing and making people emotional about it to support them.
Wote wako kwa spares za kuuza simu, but walijuanga tukikosana kuna wale wataenda kusupport brother yangu wakidhania hiyo si shop yangu na wataniacha hapa. Kuna wengine wataacha brother yangu wakuje wa support sister ya Dama, sister ya huyo jamaa wakidhania they are punishing the other guy. But what you don't know is you have taken side of one company. Kampuni ni moja, majina tofauti. Ni kama kampuni fulani ya unga, sitaki kuitaja jina. Inakuanga kampuni mbili, zote zinafanananga na zinapatiananga advert kwa kameme. Hizo kampuni mbili, kuna time watu walikuwa wanasema hii kampuni ni mzuri kuliko hii ingine, but hawakuwa wanajua both companies ziko na the same owner at the top. Do you know what happened? It is a chain of ownership. Na kupatia umanage kampuni fulani, wewe unakuwa the image of that company. Unaonekana kaa wewe ni wewe mwenyewe, but behind the scene tukiangalia receipts za hizo kampuni mbili, they are being owned by one person. Have you ever noticed something crazy? Unapatanga, let me use something to do with electronics, si butchery, electronics. Yo, ama duka la manguo. Okay, wacha tutumie duka la manguo. Unapatanga maduka kaa tano ziko street moja, but they are owned by one person. Ukikosa unaambiwa, hey, maybe enda uangalie kwa ule, lakini wao hakuangi best yangu, maybe enda uangalie huko kwingine. You know, there's those particular things they keep on happening every day. But we hujai kuja kujiuliza, ai, mbona mtu mmoja akafungua nini tano? Because anataka kuwapiganisha nyinyi muende kupunish ule mwingine mkidhania ati oh, I'm going to buy in this one. Ule wamekataa sijui nini, amepandisha bei sijui. Mtaenda kufavor shop moja kuliko ile ingine, na utakuwa ukidhania oh, maybe nimenyima ule kazi. Chenye hujui hizo shop zote ni za msee mmoja. Hivyo ndivyo imehappen kati ya Dama na huyu jamaa brother yake. Kampuni ni moja lakini majina ni tofauti. Nyinyi mko zile, oh, we are supporting this one. Dama anakuwa roho safu, roho chafu. Hatumsupport sisi kama watu wa JCM, we are not going to do that. Okahaha we mjinga. That one is for you. Because umekuwa ukifikiria venye haifai. Umekuwa ukifikiria let me go and support that one for the advantage sijui of what and what and what. My guys, ushaingishwa kwa mtego. Watu wanawapiganisha huku mkidhania wamekosana, but hawajakosana. Watu ni ubeshte tu. Ni kutafuta tu pesa, wanatafuta kanairo. You never know. You never know. Kiengei na Dama hajaikosana. In fact, Kiengei anakuanga kwa maisha ya Dama sana because si walizaa mtoto. Walizaa mtoto. That's how. Another thing hii nataka kumalizia now is very important. Have you ever realized when a woman is successful in business or whatever she is doing, she will never find a husband? She will never. Yeye atapata mtu wa kumdinya na kumpatia watoto, but a husband, no. The thing is because of money, the security in her. So wewe mwanamke, enda utafute pesa. Enda utafute pesa. You will never find a husband. And you'll be happy in life. Hiyo sasa lazima niongeze hapo. You will be happy because kwa kudinyana utakuwa ukidinywa na anyone unataka. Another thing, kuna mtu ameniambia it's not always about kudinyana. There's something else. What else? I want to know what else. Because according to what I know is women And men can never be friends. Na it will never happen. It is disgusting. Women are friends to women and men are friends to men. Mmeshika hapo? But being friends and having sex, it will never work. Unajuanga ukidinya beshte yako, beshte yako anakuwa adui. Have you ever noticed that? Mtu mlikuanga so close na yeye unasema ah, uiye leo hata wacha nimsikilie huruma nimpatie tu shot tu mbili tu round tuwili tu mwenda mnakosanianga hapo. Na hiyo relationship ikishatoboka hapo, you will never recover. Sasa maybe muamue kugo to that direction, muamue wacha tuoane, but ile ubeshte ya kitambo haitawahi ishi. Ile kitu najuanga is one thing very important. We dinya dem proper, ma feelings weka kando, mudinye proper. Ma feelings weka wapi? Kando. Unasikia Kinuthia? Ah, very nice. Sasa watu wangu, I can release you. See you tomorrow because mambo ni mengi. Aha.